For the 2 days. Now, let's move away from the league. Let's get into some coaching. And more female footballers have been urged to take up coaching courses to help them transition in the future. This was said by Susan Jerry at the CAF coaching course being held in Nairobi, which has brought together 30 grassroots coaches who are aiming to improve their credentials.
Yetu ya Kenya madem ni wachache, so niliget hiyo passion ya kutaka kukuwa coach. Juu ukiangalia Premier League makoch wengi ni men, so tukikochiwa tunaweza pata hiyo chance ya kucoach mademu wetu.
Today I've come to learn to become a coach because nimecheza Premier League Makolanders and I'm out of playing Premier League due to niko na injury. I had a knee surgery and imekuwa on and off, nika decide so I need to coach, and pia nataka kusaidia like ma players wetu madem. Most of our teams tunakochiwa na machali, so pia ni challenge. Tunataka pia si madem tukue challenge to coach madem wetu, na pia sisi tunaweza coach pia machali, ikuwe vice versa, ikuwe tu kuote.
Leo tumekuja hapa coaching course ya CAFD, and aim yetu yangu kwa leo nataka kulearn about coaching cause pia nimecheza ball sana, so nimedecide pia nataka ni educate wale upcoming players pia waweze at least, though sijafika mbali sana, but wafike hiyo level. Of course after hapa unaweza pata team.
Now, the National Olympic Committee of Kenya, NOC, and partners of the Kenya Beach Games, Kilifi County and Buntwani Waterfront Park.